Okay, it's another beautiful Tuesday. So Tuesday we choose your vibe. Asante sana kwa kuichagua VOT Media. Yes, tunaruka live kabisa kutokea ndani ya Nyegezi, au sio?
Rock City Mwanza, Mwanza hiyo.
Mwanza Mwanza. Yeah.
Yeah man.
Asante sana kama umesha subscribe au sio? Kama bado huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaipata michongo yote ambayo tunakuwa tunaidrop hapa. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Maboy.
Yeah man, I go by the name Mausha Purasta ama nini?
Au yeah man.
Yeah.
Leo tuko kwenye trending chapter, au sio?
Yeah.
What's poppin'?
Yeah man. Bana, kwenye VOTENT leo tunakwenda kucheki na taarifa mbalimbali ziko kama tano hivi.
Yeah.
Tunazo story tano. Story yetu ya kwanza ni kuhusiana na mazishi ya mwanetu ambaye alikuwa ni mwana hip hop nguli sana kutoka hapa Bongo, ambaye anakwenda kwa jina la Salum Mwakimwagile au wengi wao tuko tunakwenda kumuita Saluti.
Come on man.
Tuko tunapenda Yeah man.
AKA Saluti. Yeah man.
Jina lake la kazi hilo.
Bwana, moja kati ya track ambayo imerelease siku ya jana, washikaji zetu, ni ngoma ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Track inaitwa Bye Imedrop babu.
Yeah. Bana, lile chupa.
Hey, noma sana.
Yeah. Lakini pia tutakwenda kumcheki dada yetu ambaye ni hustler pia ana fight sana mjini, anakwenda kwa jina la Shilole, anaiwakilisha Igunga vizuri kabisa pale jijini Dar.
Yeah. Yeah man.
Yeye amezungumzia maadili, lakini pia humo ndani kuna story kuhusiana na collab ambazo anakuja nazo kwenye hii industry ya Bongo Flava.
Yeah.
Yeah.
Hivi unamkumbuka Roma?
Yeah man, yule mchizi ambaye ametoa chaga saizi yuko zake mbele huko.
Imekuwa it's been a while, muda mrefu tujamwona kwenye game.
Yeah.
Sasa Roma bwana amesema kwamba wiki hii ana release brand new track, au sio?
Yeah.
So tuendelee kuisikilizia.
Yeah, lakini pia nikwambie tu mtazamaji wa VOT Media kwamba tunakwenda kukamilisha stori zetu na mwanetu kutoka huko kwa Wapopo au vipi?
Yeah man.
Yeah, Davido Adeleke.
Sema kitajaga hiyo Adeleke.
Wajina wako nini ama nini?
Noma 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 noma.
Davido pia ameelezea sababu za kwa nini yeye hajashirikiana na wasanii kutoka Bongo ama nini. Yeah, kwenye ile albamu yake ambayo ni mpya inaitwa Timeless, ameweza kuongea pale juu ya nini hasa kilichochangia yeye kutokumshirikisha msanii yoyote kutoka Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Okay, it is what it is. Hapa ni Life Poa. Life Poa ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa, kwa sababu taarifa inakupa knowledge na vitu kaa hizo. Hapa ni VOTENT. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Marsha Plasta. Moja kati ya story ambayo imetrend na ilikuwa ni pigo kubwa kutokea ndani ya Plus 255 Bongo Tanzania, kutokea kipande cha Green City.
Yeah.
Tunafahamu washikaji zetu wa hip hop na vitu kaa hizo walikutana kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Saluti kutokea kipande cha Mbeya.
Yeah man. Yeah. Bana, marehemu Saluti aliweza kufariki dunia siku ya Jumamosi.
Yeah.
Ijumaa usiku wa alfajiri kuamkia Jumamosi aliweza kuaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Mbeya na alipata ajali ya gari by the way akitokea Kyela kwenda Mbeya mjini.
Yeah. Okay.
Yeah, alikuwa anaendesha Land Rover moja hivi, yani
Na niliona pia ulipost kwenye page yako.
hip hop sana mwanetu huyo hapa.
Yeah man.
By the way, Saluti aliweza kufariki kwa ajali na watu wengi wanamfahamu Saluti kama mtu wa Mbeya.
Yeah.
By the way, hata ukiona jina lake ni Mwakimwagile, huyu ni Mnyakyusa kabisa, lakini aliweza kuzaliwa pale jijini Dar es Salaam katika mitaa ya Kinyerezi.
Okay. Yeah. Yeah.
Na by the way, jana wanetu wa hip hop watunza misingi wote Tanzania kutoka pande tofauti tofauti wakiwakilishwa na watunza misingi kutoka Mbeya, kuna kina Sawazi, kuna Wanaboma, kuna Makanta, lakini pale pale Dar es Salaam kuna watu kama Maujanja Suppliers, Kikosi Kazi, kuna watu kama kikosi cha Mizinga kiongozwa na brother wetu ambaye anaitwa Kalapina, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kara P.
Lakini pia alikuwepo mtu mzee baba wa Deiwaka pale, mzee Sugu, alikuwepo Master AY, walikuwepo wanashazi sana, Mchizi Mox pia akiwakilisha wateule na wana wengine kibao waliweza kukusanyika pale kwenye makaburi ya Kinondoni kwa ajili ya kumpumzisha mwanetu Saluti.
Sugu Sugu. Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho nilikipenda kwa wanetu wa hapa
Or hip hop.
baada ya kumaliza celebrations, yani baada tuseme ya kumaliza shughuli nzima ya kumpumzisha mwanetu, wanetu wakakusanya kwa pamoja, wakakutana kudumisha sa misingi.
Yeah.
Yani tunasema kwamba walikuwa na celebrate yale maisha ambayo alikuwa ameweza kuyaishi na kuyaenzi yale mema yote ambayo ameweza kutuachia mwanetu Saluti.
Yeah. Okay.
By the way, ni pigo kubwa sana wana wa hip hop, tunasema kwamba maktaba imeungua.
Of course, yeah.
Maktaba imeungua kwa sababu Saluti alikuwa ni mshairi, alikuwa ni mtunzi mzuri sana wa ngoma, lakini pia alikuwa na flow yake ambayo alikuwa amejipata kabisa kali sana.
Yeah.
Na uzuri zaidi katika hayo yote ambayo yamefanyika jana kuhusiana na kumpumzisha mwanetu, wana walipata fursa ya kuongea na Scoop Valley, mmoja kati ya wana hip hop pia mtunza misingi pia mwanetu ambaye tuko naye kwenye utamaduni, anaitwa The Real Scoop Valley au unaweza kumuita kama Francis Noriega.
Yeah. Yeah.
Waliongea mengi, lakini kikubwa ambacho wana wengi wanamkumbuka Saluti ni kutokana na inspiration, lakini kuna love, si ndio?
Yeah.
Kuna busara, ujasiriamali, lakini kitu kikubwa zaidi ni ubabe. Nikimnukuu kaka yetu Lugombo kutoka Makanta anakwambia, yani brother wetu Saluti alitusisitiza sana tuwe wababe.
Yeah.
Sio ubabe kwa maana ya kwamba kuwaonea watu ama nini, ni ubabe katika kuhaso hapa na pale ili kuhakikisha kwamba life inakuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah. For sure.
Eh bana, sisi tunaweza tukasema kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mara pema peponi. Amin, au vipi? Yeah.
Okay. Haina noma. Hiyo hapo ni moja tu, lakini Vavayo pia ni moja kati ya track ambayo ilikuwa inasikiliziwa kwa hamu sana.
Yeah.
Unajua Chibaba bwana ana ubunifu wake fulani hivi kwenye matrack yake ambayo anakuwa ameachia.
Ndio. Yeah.
So Vavayo ni moja kati ya idea ambayo inazungumza maisha ambayo tunayaishi mtaani, au sio?
Ndio.
Sometimes unakuta kuna wana ambao wanakunja, unajua kwamba mwana akifanikiwa na vitu kaa hizo, au sio?
Yeah.
So kuanzia kwenye idea ile ya track ilikuwa ni ngoma fulani ambayo inazungumza vitu ambavyo tunaishi navyo mtaani, au sio?
Yeah.
So watu wakawa wanasubiria kuona kitu gani ambacho kitatokea kwenye video, umenielewa?
Yeah.
So ngoma imedrop siku ya jana chini ya mikono salama ya director Jozi, au sio?
Yeah, man. Yeah.
By the way, ameumiza sana. Big shout out kwake kwa kitu ambacho amekifanya, unajua yeah, ukianzia kwenye makala na nini na mood za video na vitu kama hizo.
Ametisha sana. Yeah. E bana, mimi nikimzungumzia Chibaba Whozu ni miongoni mwa artist ambao tuko nao hapa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Ni miongoni mwa wana ambao hawajawahi kutoaga track mbovu yani.
Yeah, man. Of course, yeah.
Yaani kila wimbo ambao anaimba Whozu waga ni lazima uende pale ufanye mazuri. Tukianzia Uendi Mbinguni, tukianzia sijui Tunavesha na matraki mengine mpaka tunakuja kuikuta Vavayo ambaye ameshirikiana na Totobadi.
Yeah.
Kiukweli ni jam, au sio?
Ni jambo moja amazing.
Na chupa nimeliona by the way, na yeye pamoja na chimama wake, lakini pia Totobadi Mario na ile gang nzima ambayo inawakilisha Too Much Money Records, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wanashirikiana vizuri sana kuipush ngoma, lakini kideo ni kikali sana kama tulivyoisikia tu ngoma imefanya vizuri.
Yeah.
Ukiingia kodi mbalimbali batani huko wana wanaruka sana na Vavayo.
Yeah.
By the way, Mungu Baba atusamehe tu kwa yale yote ambayo tunayafanya.
Mungu Baba tusamehe tumelewa.
Bana anatisha sana Chibaba by the way.
Yes, Tuesday we choose a vibe.
Yeah.
So Vavayo ni moja kati ya track ambayo inaweza ikakupa vibe pia. Unajua ukiwa na weekend fulani hivi ukaisikiliza ile ngoma unaweza pia ukaidedicate kwa ajili ya kukupa vibe.
Yeah. Na yeah.
Nilichopenda pia mshikaji wa mavazi hajawaangusha jamaa.
Okay. Yeah, yani
Amestiki pale, amesimamia mavazi, washikaji wamewaka. Lakini pia pale mwanzo kuna shoti fulani hivi mzee Whozu kamtandika jamaa, afu anakisikilizia sasa nikawa najiuliza mwanetu Whozu vipi?
jamaa kama kampiga kibao fulani.
Umempiga kibao mtu afu unakisikilizia wewe.
Bana credit pia ziende kwa stylist tu, yani na location manager pia pamoja na director Jozi mwenyewe, kwa sababu wameshirikiana vizuri sana.
Yeah man.
Tukiangalia vibe za wale watu waliokuwa wanamsupport Whozu, waliokuwa wanamsupport Totobadi Mario, unaona kabisa walikuwa ni sehemu ya Vavayo.
Yeah man.
Vibe la Vavayo linavyoenda na watu wanavyonata na kideo, unaweza kupata picha halisi ya kwamba kitu gani kinafanyika pale. Hata kiziwi ambaye asikia akiwa anatazama lile chupa anajua kabisa ni wimbo fulani wenye vibe yani.
Yeah man. Kwenye vibe.
Yeah man.
Yeah.
Wametisha sana by the way.
Yes, tukipiga chini story ya Vavayo, kuna story washikaji zetu siku hizi maadili kama amekuwa ni moja kati ya mada ambayo ina trend sana kutokea ndani ya Blast 255 Bongo. Mastaa mbalimbali wamejaribu kuzungumzia kiupande wao, au sio?
Yeah. By the way, kuhusiana na issue ya maadili sio Bongo peke yake, naweza nikasema ni Africa in general, sio? Kwa sababu hata nikirudi nyuma siku kadhaa, wakati wa ziara ya makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris, si ndio?
Yeah man. Yeah. Kamala Harris.
Aliweza kwenda Zambia, alikuja Tanzania, lakini pia alienda Ghana, si ndio?
For sure.
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi kile ni hizi harakati za ushoga na usagaji, si ndio?
Yeah man, yeah man, yeah man.
Na ndio hapo tunapokuja kuona kwamba maadili ya Kiafrika yamemomonyoka kwa kiasi gani, si ndio?
Yeah.
Sasa jana dada yetu Shilole pia alikuwa na press conference na waandishi wa habari huko jijini Dar.
Shishi baby.
Aliongea mengi sana ikiwemo issue nzima ya maadili, si ndio?
Yeah.
Akiwaasa sana vijana wa kiume, hususan sisi vijana wa kiume tuachane na yale maisha ya kupenda vitonga, naweza nikasema yani maisha fulani mtelezo, tustiki kwenye kuhaso sana kujijengea maisha yetu sisi.
Yeah.
Mimi Shilole nimemwelewa sana kwa sababu pia kupenda maisha ya mtelezo ndo inapelekea tabia zingine zisizofaa kwa vijana wa kiume, si ndio?
For sure, for sure.
Yani kwa mfano tu mzuri, Huwezi ukaenda supermarket hauna hela, huwezi ukaenda bar hauna hela, si ndio?
Yeah.
Unaenda kufanya nini wewe kama mwanaume, hususan kama mwanaume, si ndio?
Yeah.
Ila kama umehustle nini fresh ukaenda pale, moja kwa moja tunaamini unaenda kwa ajili ya kutumia. Kikubwa hapa ni inspiration. Shishi anatu inspire vijana tuendelee kutafuta, lakini anatusisitiza zaidi tustiki kwenye maadili yetu ya Kiafrika kama Waafrika, kama watoto wa Tanzania.
Yeah.
Tuangalie bibi zetu, babu zetu, mama zetu, baba zetu walikuwa wanaishije, alafu na sisi tuyalete yale maisha this time around, au sio?
Yeah. Yeah, of course moja kati ya kitu ambacho Shishi alikizungumza pia ni kuhusiana na maadili yaanzie kwa wazazi.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa? Kama wazazi sasa hivi wamelegeza ile kamba ya kuhakikisha kwamba watoto wao na wao wanapata maadili yaliyo mema. Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini ukiachana na wazazi pia kuna makundi ambayo vijana tunakutana nayo, unajua, lakini pia walimu pia wa dini.
Yeah.
So nadhani ni kuungana tu, kuunganisha hii cheni kwa pamoja kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na maadili yaliyo mema.
Yeah.
Na akasema kwamba vijana wa kiume sasa hivi ni kama wameharibika zaidi. Yaani anasema kwamba ni bora upate mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Ila Shishi.
Bana, hayo mambo yanazuilika na yanaweza kaisha, lakini mimi imani yangu ni kwamba factor ziko nyingi sana ambazo zinapelekea maadili kumomonyoka.
Sure.
Factor kubwa zaidi ni globalization, utandawazi, au sio?
Oh, utandawazi.
Tunajua kabisa dunia sasa hivi ipo kwenye kasi kubwa sana ya ukuaji wa nini? Wa teknolojia na sayansi kiujumla, si ndio?
Yeah, sure.
Globalization. Kwa hiyo wazazi pia waweze kutumia mwamvuli huu wa utandawazi kutoa mafunzo chanya kwa vijana wao, si ndio?
Yeah.
Hata kama kumekuwa kuna hii emergency of nini, labda the use of social media, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini tutumie kwenye mlengo chanya, si ndio? Kwa maana ipi?
Yeah.
Yaani kwa mfano kama matumizi ya Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, si ndio? Labda TikTok na sehemu zingine. Mimi napenda sana wale vijana ambao wanatumia hiyo mitandao labda kutangaza biashara zao, kuhifadhi kumbukumbu zao, lakini pia tu kuonesha nini wanafanya.
Yeah. Yeah.
Nadhani tukistick kule, hata wadogo zetu ambao wanatuangalia pia sisi tutakuwa tumewashape kwenye good position ya kufuata mkondo ulio sahihi wa maisha na maadili hayatamomonyoka.
Au vipi?
Kwa sababu matumizi ya mitandao ya kijamii kwa issue za udaku, kupromote mambo yasiyofaa, au sio? Ndio yanapelekea hata mmomonyoko wa maadili, kuona mambo fulani hivi ambayo hayakuwa yanatumika kwenye jamii zetu za Kitanzania kuonekana kama vile ni sehemu ya maisha.
Yeah. Of course, sasa hivi umbea umekuwa mwingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidiscuss mambo ambayo of course hayatengenezi future ya Mtanzania, unajua eh?
Yeah. Yani what? Yeah. You okay?
So hayo watu pia wamekuwa wakiyazingatia sana, unajua eh? So I don't know.
Mimi napenda sana lifestyle la wasanii ambao wanatumia mitandao ya kijamii kupromote kazi zao za muziki.
Yeah.
Napenda sana lifestyle ya mtangazaji ambaye anatumia platform za mitandao ya kijamii kuonesha kazi zake anazofanya na kutangaza biashara.
Yeah.
Napenda sana kuona wajasiriamali tofauti tofauti wanavyotumia mitandao ya kijamii kupromote biashara zao, si ndio?
Yeah.
Hebu tustiki huko kama Watanzania. Nadhani hata Shilole pia ndipo huko kwa alipokuwa anapalenga, yani kwenye maadili.
Au sio?
Maadili yanamomonyoka pia kwa sababu tunatumia mitandao vibaya. Yeah.
Okay, ila naomba hii ni kuhusiana na maadili, tudondoshe
Lakini pia tukistick hiyo ni kuhusiana na maadili. Lakini Shishi bwana amenifurahisha pia, amesema kwamba sio kwamba ameacha muziki, ataendelea kufanya muziki, anaendelea kuwa mjasiriamali, lakini na siasa yeye ni anaipenda na anaishi siasa.
Yeah. Yeah.
Kwenye kustiki kwenye muziki amesema kwamba atakuja na collab na Diamond Platnumz, Simba Chibu D Chibudenga, lakini good enough ni kwamba kuna international collab hapo ambayo atakuja nayo hivi karibuni baada ya Ramadhan, ambayo amemshirikisha mwanadada kutoka Jamaica anakwenda kwa jina la Spice.
Yeah. Noma sana. Yeah. Spice.
Yeah. Anasema ni bonge moja la jamu, alimDM mwenyewe Spice, wakaweza kuelewana na wamekuja na ngoma.
Wanakuja na hiyo hapo track, au sio?
Yeah, ni kitu kizuri kwenye game.
Yeah. Of course ni kitu poa, ni kitu kizuri ukizingatia pia Shishi ni mwanamke ambaye anapambana na maisha, lakini pia anafanya music.
Yeah.
Tuambie kupitia kwenye comment, au sio, wewe kwa upande wako unavyoona vile maadili yanazungumzwa Tanzania, lakini pia Shishi anakuja na hizo hapo track, au sio?
Yes, bwana, twenzetu kwa Roma.
Yeah.
Mchizi wetu yuko pale kipande cha maandishi matatu USA, na moja kati ya kitu ambacho amekitizi siku ya jana ni kuhusiana na ujio wa kazi yake mpya, unafahamu?
Yeah, man. Hivi huu ni mwaka ngapi Roma yuko pale?
Miwili na nusu Hajafanya kitu chochote, haja drop track yoyote, na alichokifanya kupitia IG yake amefuta bwana posti zote.
Miwili na nusu. Yeah.
Design fulani kama anaanza upya hivi.
Okay.
Umenielewa? So amefuta posti zote, na kama unavyofahamu Roma kamfollow mtu mmoja tu, Mr Bean, alafu yeye ana followers milioni 3 na kijiji chake, au sio?
Mtu mmoja tu ambaye ni Mr. Bean. Yeah.
Na kama na watu 400,000. Sasa Roma bwana aliandika, by the way aliandika Twitter alafu aka screenshot akaleta IG.
Yeah.
Akasema ni muda sasa sijatoa wimbo mpya. Wimbo wangu wa mwisho ulitoka Disemba 9, 2020, au sio?
Yeah.
Almost miaka miwili na nusu sasa. Akaweka natoa wimbo mpya wiki hii. Natoa wimbo mpya wiki hii.
Yeah.
Akasisitiza natoa wimbo mpya wiki hii.
Yeah, track jipya hilo.
Umenielewa eh? Alafu akaweka pale NB una dakika 6 na sekunde 59.
Yeah. Na sekunde ngapi? 59.
Come on man, Roma.
Kwa dakika 7 kasoro sekunde 1.
Rhyme of Magic Attraction.
The rhyme of
Unataka kutufanyia nini wewe?
Bana, hakuna mtu ambaye ana wasiwasi. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana wasiwasi na uwezo wa Roma.
Yeah, sure.
By the way, Roma akiwa Marekani alifanya ngoma ile ya inahusiana na corona, ya COVID-19, ambayo pia kulikuwa kuna ubunifu fulani hivi kwenye kile kideo pale ndani.
Na Corona COVID-19. Yeah.
Lakini by the way, Roma hajataja jina la wimbo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tukae tu tayari kwa ajili ya ujio wa track. Najua ni Roma ni mwana hip hop, ni ngoma ya hip hop kwa jamii ya hip hop na jamii nzima ya burudani ya muziki Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika duniani kiujumla.
Yeah. Yeah.
Tukae tayari kwa ajili ya wimbo wa mwanetu Roma. Wakati unazungumzia Roma akiwa amemfollow Mr Bean peke yake, lakini hapa Bongo tunaye msanii Alikiba ambaye yeye hajawahi kumfollow mtu yoyote yule. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers kama milioni kama sio 9 8 hivi, lakini yeye hajamfollow mtu hata mmoja.
Yeah. Okay. By the way, Alikiba ana 8.8, ni 9 kasoro hiyo.
Alafu kwenye kufollowing kule hajafollow mtu hata mmoja.
0.
Sijajua wanetu waga na maana gani by the way. Wakati Roma anakuja na wimbo sawa.
Yeah.
Hivi kitendo cha kuwa na followers ni watu wale ambao watu wamekufuata wewe.
Yeah, wamekufollow wewe.
Kitendo cha kumfollow mtu ni kumfuata mtu.
Yeah.
Usipokuwa umemfollow mtu au ukiwa umemfollow mtu mmoja, na maana ndo unamkubali sana, au ni kitu gani kinaonyesha kwamba yani tunatafsiri nini mtu akiwa hajamfollow mtu?
Of course apendezwi, labda tuseme hivyo, na kile ambacho unakifanya.
Yeah.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Mimi nikikufollow Mau, nitapenda kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo nikikufuata pale kila ukiweka kitu inakuwa ni rahisi kwangu, sawa, kuona kile ambacho wewe unakifanya, au sio?
Yeah. Yeah.
Of course mimi nikikufollow napenda unachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia sio unaweza kuwa umenifollow labda ili tu kuona huyu jamaa sipendi anachokifanya, ila nione anavyofanya hivi ili mimi nifanye vizuri zaidi kwa njia yangu, sio?
Inaweza pia ikawa ni moja kati ya factor, kwa sababu kuna factor nyingi, ila factor kubwa ambazo watu wanazingatia ni kwamba, na ndio maana ukikuta mtu fulani kaifuatilia page fulani, kaona labda mimi nifuatilia page, kumbe na maana unaika mfollow jamaa, naika
Yeah. Yeah. Kumbe mwanetu anafanya vizuri. By the way, mimi ni msii tu pia mtazamaji wa VOT Media aweze kutuambia kwenye comment hapo. Yeye yeah, anatafsiri vipi hii namna ya kumfollow mtu na kufollow back, au yani kuwa na followers wengi na mtu kutokuwa amemfollow mtu hata mmoja.
Yeah.
Yeye kwake kitendo cha kumfollow mtu au kutokumfollow mtu anakitafsiri vipi?
Yeah.
Atatusaidia pia kwenye comment hapo, itakuwa ametisha sana.
Au sio?
Yeah. Tunamaliza na Davido mwanangu, au sio?
Okay.
Yeah. By the way, Adeleke ameachia Timeless album, si ndio? Na katika kuachia Timeless album, by the way, hakuna kolabo yoyote ambayo imemhusisha msanii kutoka Tanzania. Hicho kisa amekihusianisha pamoja na kile kisa ambacho kilichatokea kwenye albamu yake nyingine iliyopita, ambapo
A better time.
mle ndani alikuwepo mwanadada Nicki Minaj, lakini pia alikuwepo msanii wetu mwingine kutoka Marekani, Lil Baby, si ndio?
A real baby. Yeah.
By the way, kwenye kurelease ile album comments zilikuwa tofauti tofauti, wapo waliopongeza, wapo waliolaumu kwamba kwa nini, kwa sababu gani Lil Baby ana kijiji chake kule Marekani, lakini pia Nicki Minaj ana kijiji chake.
Yeah.
Ile issue ilipelekea paka tukupata kideo Cha pamoja kati ya Davido na nani na Nicki Minaj.
Yeah.
Hiyo amekuja kuihusianisha na kutokumshirikisha msanii yote kutoka Tanzania kwa sababu pia Tanzania wasanii wakubwa ambao tunawafahamu wana vijiji vyao, si ndio?
Wana vijiji vyao vikubwa sana.
Kuna labda kuna WCB FC, kuna pia kuna Kings Music FC, kuna Konde Gang FC na makundi mengine kama hivyo.
Yeah. FC Konde Gang.
Hicho amesema kwamba yeye ilimuia vigumu kufanya collab na msanii wa Tanzania akifikiria kwamba atawagawa mashabiki wake wa Tanzania kwamba like yo, wewe kwa nini umeamua kumshirikisha huyu na sio huyu?
Yeah.
Yeah. Lakini pia mtazamaji anaweza akatuambia yeye ana comment gani kuhusiana na issue hiyo hapo.
Au vipi?
Davido angefanya collab na msanii yote Bongo labda ingempush au ingemboost zaidi au hivi hivi alivyofanya ni fresh tu.
Of course ni time, sema time imetukata hivi, au sio?
Yeah.
Mwanetu amezungumza pia wakati una release album lazima uwe pia unaangalia upande wa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanaweza kukupandisha ama wanaweza kukufanyaje, wakakushusha.
Yeah. Wakakushusha. Yeah.
Akasema alikosa video ya wimbo wake wa Holy Ground amefanya na Nicki Minaj kwa sababu tu mashabiki walimDM sana Nicki Minaj, au inasemekana ilikuwa ni team Wizkid Dayo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Walimwambia kwa nini umefanya kazi na Davido bwana?
Yeah.
Uko na msanii yoyote wa kufanya naye kazi zaidi ya Davido? Kwa hiyo akasema inatokea pia hata kwa Watanzania. Unaweza ukaja TZ ukafanya kazi na msanii mkubwa, umeendelea vizuri, alafu pia wakaja inaonekana inawezekana pia ikawa imemkuta kwa sababu tumeona amefanya na Joh Makini, amefanya na Diamond Platnumz pia, usikute pia alivamiwa na hiyo issue, au sio?
Yeah. Akaimba labda na yeah. Yeah.
So naona kama time imetukata hivi, au sio bana?
Yeah.
Yes, mimi naitwa Alan Snap, hii hapa ni Trending Chapter kutoka VOT Media. Niko na
E bana, mimi naitwa Mausha Purasta, kitaa cha Instagram ni maushapurasta_255.
yeah.
Utakumetisha sana, njoo pale mwanangu.
Behind the camera, my brother from another mother anaitwa Comic Cliff, amesimamia mchongo mzima. Life poa ni kuishi maisha ambayo wewe unapenda uyaishi, au sio?
Usiache kufanya.
See you next time. We out.